Mimi hizi kazi international. Sasa hapa yani rafiki yangu mshaniharibia kila kitu yani. Watu wengine sijui mmeumbwaje.
Wewe ni nani? Alafu unaonekana pia kuwa sura yako ni ngeni katika mtaa. Alafu ni muda mrefu sana nimekukuta ukiwa unachungulia hapa. Msije mkawa ni wale vibaka ambao mnakabakaba watu katika mtaa hapa usiku.
Kibaka nani?
Nakuitia mwizi? Au nikuitie mwizi?
Matilda. Matilda, Matilda, nakuita mara tatu. Kunapoelekea tunashindwana. Tunashindwana kabisa. Hivyo Matilda, lini utakuwa una akili wewe? Wewe si mtu mzima wewe. Hivi kweli mimi nakutuma ndio unasimama na wanaume njiani? Mzima kweli wewe? Akili zako zinachaji? Sasa kwa taarifa yako, kuanzia sasa hakuna kutoka humu ndani. Dukani nitaenda mwenyewe. Na endapo kuna safari zako za kutoka, yani iwe ya maana, nielewe. La sivyo hakuna kutoa mguu humu ndani. Nadhani umenisikia. Sitaki mimba ambazo hazina baba. So wenyewe unajua hatuna hata baba. Haya iwaje lete mitoto ambayo ina baba hapa? Tafu bibi. Nishakwambia.
Lakini dada, kwa nini unapenda kunihukumu kiasi hicho? Wewe una uhakika pale kuna kitu chochote kilichokopo kinaendelea? Yule alinisimamisha tu, kuna vitu alikopo ananiambia, lakini sio kama hivyo unavyofikiria. Kwa nini lakini?
Lakini dada, mbona unapenda kunihukumu kiasi hicho? Nishamaliza. Kama huwezi kuendana na kauli yangu, hama. Wasi mkubwa na miaka 18, unaweza kujitegemea. Nimeshamaliza. Na upike sasa hivi.
Nisikize hawa. Hilo sio jambo lileta hapa. Ila kuna wakati nilikuona ukiwa mdogo wako Matilda. Na nilimuona kijana alikuwa anawafuatilia nyuma kwa nyuma. Na nilishindwa kuelewa kwamba yule kijana alikuwa anahitaji nini kutoka kwenu. Na ukiangalia dunia ya sasa imeharibika sana. Huenda akawa ni mbaya katika familia yenu. Kwa hiyo mnatakiwa kujichunga sana kwa sasa hivi.
Sasa nao la kofia. Kama unavyojua, humu ndani tunaishi watoto wa kike tu. Halafu na Yesu huyo atakuwa ni mwanaume wake Matilda. Maana Matilda sasa hivi ana vitabia vya ajabu, yani amebadilika. Bila shaka ni mwanaume wake. Vipi na wewe? Mbona umerudi hata hujaniambia? Shida nini?
Nimeshindwa kupigia simu kwa maana sikutegemea kama nitarudi hapa. Kwa kuwa tu mishe zangu za kibiashara zimekwenda vibaya, ndio maana nipo mara moja tu hapa. Na si punde tu nitaondoka. Kwa hiyo nitakujulisha.
Wewe Afizi? Kwa vipi nije au?
Nitakupigia simu.
We bwana, nisikilize kwa makini. Usiponipigia nakuja huko huko, nadhani unanijua vizuri.
Vipi mpenzi wangu, umefika nyumbani salama?
Ondoa wasiwasi kabisa. Nimefika salama tu. Pia ni kama bahati wewe kunipigia muda huu. Kwa maana nilitaka nikupigie muda si mrefu, kwa kuwa nina maswali mengi sana juu yako.
Maswali gani tena hayo mpenzi wangu? Mbona unanitisha?
Hamna shida kubwa sana, ila kuna vitu vingi sana najiuliza juu yako. Hivi unaweza kuniambia pale mchana tuliposimama, kwa nini uliniambia niondoke haraka iwezekanavyo na tena bila kuangalia nyuma?
Hapana, hamna kitu chochote ninachokuficha. Shida ni dada yangu, mpenzi wangu. Dada yangu ni mkali sana. Dada yangu yeye ananiona mimi bado kama mtoto mdogo. Amekuwa ni mtu wa kunipelekesha, mtu wa kuniendesha. Kwa hiyo nilikuwa namhofia yeye, angekuona labda kuna kitu chochote angeweza kukufanyia, ndio maana nilikwambia vile.
Matilda, mimi nakupenda sana na wewe mwenyewe nahisi unajua hivyo. Kwa hiyo sitaki wewe unanificha ficha, na kama kweli kitu hicho unachokiongea basi itakuwa haina shida.
Hilo nalijua mpenzi wangu, najua unanipenda sana. Kwa hiyo yani sina hata wasiwasi juu yako.
Basi sawa, mimi hapa nataka niende nikajimwagie muda huu ili niende nikapumzike kitandani. Nahisi tutaonana kesho.
Natamani kama ningekuwepo huko niweze kukuogesha kama mtoto, nikusugue sugue mgongoni, usoni. Lakini usijali mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Tutakuwa pamoja tu. Usijali.
Sawa sawa, usiku mwema.
Haya mpenzi wangu, na kwako pia. Uwe na usiku mwema pia.
Boss, vipi ndugu yangu?
Safi. Kwa tabasamu hilo na imani na taifa nzuri ya kutaka kunipa.
Ah, kwa taarifa tu, mi taarifa ninazo taarifa nyingi sana kuhusu swala lako yule mwanamke bwana, linakaribia kuisha kabisa. Yaani maana yake nilikuwa nawafuatilia leo hii, nikwambia nilitoka hivi kabla sijaenda nyumbani, nimefuatilia. Sasa nimefika mitaa fulani hivi, nikawa nachungulia ili nipajue kwao, sikatokea boya mmoja. Ah, huyu jamaa sijui anatokea wapi rafiki yangu. Kanipiga kofi hivi, mara anataka kuniitia mwizi. Na bila ujanja ujanja wangu, ah, sasa hivi niko nishakufa tayari. Unaona, wakanipotea tena wakaondoka, nikabidi nirudi ndo niko narudi nikupe taarifa hii bwana.
Utoto utaacha lini? Kila siku naletea taarifa fupi fupi tu. Na ingaisha kwambia naletea taarifa iliyo kamili. Nikajua unavyotabasamu na kuja kwangu kwa bashasha tele kuwa umeshapajua anapoishi.
Mimi naona tumeshindwa kuelewana. Kama umeshindwa kazi, sema nimtafute mtu mwingine. So unaita bla bla tu.
Ila samani bosi wangu. Sawa, mimi hiyo kazi yako simtafute mtu, mimi naimaliza. Ila bwana mimi niko na shida. Hivi huna hata 300 hapo?
Kazi mvivu kufanya, afu nahitaji hela. Maliza kwanza kazi.
Basi hata 200 basi.
Habari yako dada?
Salama tu.
Vipi kwenye ile familia? Hakuna mtu yote aliyokuja hapa?
Hamna mtu yote aliyekuja. Ila sasa hivi ndo mida yao hiyo.
Oh. Basi sawa, mimi napita hivi.
Na karibu.
Dada saizi.
Salama, karibu.
Asante. Nyanya zinasemaje hapo?
Nyanya hapa fungu 500 tu.
Namba fungu moja. 500 eh?
Hamna, mshalipiwa.
Acha masiara basi dadangu. Hivi kwa usahau kwa mtu anaweza kumlipia mtu, maisha yako magumu.
Kuna mkaka alikuja hapa. Kadai kwamba kamlipia Matilda na ndugu zake wote.
Mdogo wangu huyu Matilda?
Ndiyo, maana yake kaeka bili.
Asante dada.
Sasa hapa ndo muda umefika, sina hata 100. Yule bosi naye namuomba hela, hana. Au ananinyima. Atakuwa nayo ila sema labda ananivumilia vumilia, baadaye ananigea hela nyingi. Ila yule anataka nimtongozee yule mwanamke. Sasa mimi mwenyewe ni domozege jamani, ziki hizi itakuwaje? Au kabanwa na upwilu. Ila hawezi yule. Sasa tafanyeje bwana? Kwa sababu afu yule demu ni mzuri, ukimwona mtoto kaumbika, mtoto anaita, sema sasa mimi mwenyewe ni domozege na yule anataka nimtongozee. Alafu bosi mwenyewe anaonekana kafilisika yule. Sababu mtu ana hata 200 hana. Au ndo kusema bosi kafilisika, awezi akapata hela, au ndo ananivumilia, au mistishi labda nikimwambia naomba hela. Ila ngoja. Sasa hapa nitaanzaje anzaje? Sasa siku sasa nakutana naye baba. Ataongea nini kwa yule mwanamke? Ila nitajiongeza. Yaani pale cha kufanya namchukua yule mwanamke, nitamuelekeza maneno mawili kama aelewi, naambia twende akamuone ukamwone jamaa mwenyewe ana mihela, ana migari. Nampeleka paka pale. Fika pale anaongea naye mwenyewe, wakigombana wenyewe watajua wenyewe. Manake mwenyewe kuongea mimi, ili domo hili. Namuonea aibu mwanamke.
Ngoja niende hapa sasa. Hapa naona hizi hizi. Hapa naingia wapi? Ngoja niende kwa mwanamke au niende wapi? Tajulikana huko.
Matilda! Matilda! Toto huyu. We Matilda!
Be.
Njoo. Bosi wa mtaa. Hivi Matilda unanichukuliaje wewe?